بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Mashehe na waumini pamoja na wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya yote, tunaomba tusome sura al-Fatiha baada ya salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Imepokelewa katika riwaya kwamba muumini atakapofufuliwa siku ya Kiyama atafufuliwa na kiumbe ambayo ile kiumbe ndio anamuelekeza kila sehemu. Akipita sehemu ambayo ina matatizo, ataambiwa na yule kiumbe, haya sio ya kwako, wewe pita, hayakuhusu. Akipita sehemu nzuri, anaambiwa haya ni ya kwako. Wataenda safari hii mpaka mwisho, anaingizwa peponi, anaambiwa hapo ndio kwako, utaishi hapo. Huyu muumini anamgeukia yule kiumbe kwamba wewe ni nani? Anasema mimi ni ile furaha uliokuwa unawaingizia waumini.
Allahu Akbar.
Mimi ni ile furaha uliokuwa unawaingizia waumini.
Allahu Akbar.
Sasa kwa hadithi hii fupi, shehe wangu aliotoka hapa amezungumzia mzee wetu kiufupi sana, akasema yeye alikuwa anatoa chakula kutoka nyumbani kwake pamoja na yule mama anawaletea wanafunzi hawa ambao sasa hivi ni mashehe. Ile ni sehemu ya kuingiza sururu, furaha kwa waumini. Mashehe hawa sasa hivi wamesoma, wamerudi, ni wacha Mungu. Na siku ya mwisho aliporudi mzee wetu hapa Tanga aliswalia hapa. Kawaida mzee wetu alikuwa swala zote kasoro ya asubuhi tu tunakuwa na swala za magharibi. Dhuhuri yuko kwenye kazi zake, lakini magharibi tuko naye hapa siku zote, labda kama alikuwa hapa mjini au kama kule Koja kuna shughuli maalum inayomhusu ndio atakuwa kule, na amali zote tunakuwa naye hapa, na haegamii kwenye ukuta kama hivyo, anakaa hivi kwenye safu ya wanafunzi. Kwa hiyo haya ni matunda, haya matunda nimeyaona, sababu aliswalisha nadhani Sheikh Karim au Sheikh Cheka, sasa matunda nimeyaona. Kwa hiyo alikuwa anaingiza sururu kwa waumini. Tuje sisi wengine wa kawaida, wazee wangu hapa mnakumbuka, tukimaliza Ijumaa sisi tulikuwa tunaenda kwa nani? Tulikuwa tunaenda kwa nani? Huko sikuingizwa nani furaha katika nyoyo zetu? Kweli tutamsahau? Ijumaa hatutoki pale, tunaenda kwa mzee Chanu kwake kwanza. Tukitoka kwake ndio tunaenda kwetu. Miaka mingi tu. Sasa ni nani anaweza kufanya yale? Lazima alikuwa anajua kwamba hawa ni ndugu zangu, niingize furaha ndani yao. Ukija kwa sisi mashehe, sasa kutaja mengi, lakini sisi mashehe ikiingia Ramadhani kama hii, nani ambaye na hizi futari mnazoona hapa katika miasasa zingine, Abul Fadhl Abbas na sehemu nyingine, alikuwa na mchango wake pale. Hata jikoni hapa Sheikh amesema kwamba alikuwa analetewa chakula, hata alikuwa anasimamia jikoni hapa. Kama huwezi kula wali, mama ambaye atakuandalia ugali. Unataka ugali na nini? Mchicha atakuandalia. Ah, mimi siwezi nyama za kunalia sasa kukangia. Nenda nitakuwa nyama. Ili yote nitafuta kuingiza furaha katika mioyo za nani? Muumini.
Naam, naam.
Nilialikwa nikienda kituo kimoja kule, Cha watoto walemavu, wengine ni wana ulemavu wa ngozi, wengine ulemavu wa macho. Nimeenda kule, nilialikwa nikaenda siku moja. Haipiti wiki hapa tunatoa chakula kutoka kwa mzee Chandoo. Nikamjua kule, yeye hajaniambia, nimealikwa kule, nikaenda kule. Nikamjua kule kwamba aha, kumbe mzee Chandoo kwa huko pia analeta chakula. Mimi nafikiria ni kwetu sisi walimu, kumbe hata huko pia anafika. Na nilialikwa kituo kingine cha wazee kule, nadhani Mwazange. Tukaenda kula kule, ilikuwa siku ya Eid. Mzee Chandoo pia kule anapika. Basi mimi siwezi tena zaidi hapo. Sasa hii yote ni kutafuta kuingiza furaha katika nyoyo za waumini. Kwa kweli tumeondokewa na mzee ambaye alikuwa ni mshauri mkuu wa wilaya. Tulianza na vituo vile niliyokutana nayo mwaka 2006 mpaka sasa hivi elfu mbili.